Kuelekea msimu mpya wa ligi ya NBC, tayari ofisa habari wa klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli amefika hapa Vingunguti kuweza kuzindua tawi jipya kabisa na kuweza kuonesha zile sera ambazo Young Africans wanazo kuelekea msimu ujao. Sisi tumefika hapa kuweza kuripoti kile ambacho kinaendelea. Shughuli hii imesheheni vitu kadha wa kadha, kede wa kede, ikianza na burudani, na hivi ndivyo ambavyo ilivyoanza. Kisha ikatokea burudani kwa msanii Sa J ambaye anatamba na nyimbo yake ya Ndo Huyo Huyo pamoja na Apeo Ulinzi.
Wananchi, oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale, ndo anayefanya wapinzani washangilie sare. Bakari Nondo the kapteni ndo Mwamnyeto, huyo Aucho dokta wa kusoma mchezo. Oya Ambundo anadundika kama bitozi. Yakuba Soni Mbukinabe mchiziboti. Babu Mjui Juma Shabani soda ya Bemba. Fei toto toto ya Zenji toto ya Pemba. Ebeneza Makambo anawajaza. Mayele mayele mayele. Ebeneza Makambo anawajaza. Mayele mayele mayele. Na nguvu yetu ndio hii hapa hii. Na ulinzi ni mkubwa sana. Asante tena. Ndio huyo huyo Abu Twalibu Msheri na Mapinduzi alama kipenseli. Zawadi Kizungu mwite gifti. Ujobu ai wanamuita Diki. Shaibu ni mtia mguu wa shingo mguu wa roho. Shiko analeta ushindi tuchukue ndoo. Ukijipindua na shuti kamba. Ibra Baka tumelinyuki tasa. Musa Godfrey Paulo Yasaboi haumpiti ukimpita faulo. Ni mikono ya Johora si ya Kitaulo. Na iligoma ukimaliza kusikiliza daulo.
Licha ya hivyo kukaendelea kuwa na utani wa makabila mawili, Wazaramu pamoja na Wanyamwezi, katika kuchangia kile ambacho wamekiweka. Kuna keki inakatwa hapa, watu wametoa pesa, Wazaramu na Wanyamwezi wameweza kuoneshana kile ambacho wanacho. Zimechangwa dola, zimechangwa pesa nyingi kupitia utani huu huu. Kabla sijakupeleka kwa Hassan Bumbuli, tazama utani huu wa makabila haya mawili.
Mtailikisha kila mtu aione. Dola 50 hiyo. Chukua 2300 mara 50. 2300 mara 50.
Mheshimiwa msemaji wa klabu ya Yanga kakangu Bumbuli, mimi niseme jambo moja tu. Wanyamwezi TV wameweza kuziona Dar es Salaam, kwao hawazijui. Sasa mimi niseme jambo moja tu, nikusumbue tena. Siku ya Alhamisi nataka nikabidhi TV ya thamani ya 400,000 hapa. Nataka vile vile nikabidhi kikamuzi cha Azamu ili wamuone Mayele. Maana yake mimi utakuwa ni mchango wangu mkubwa sana, na natumaini kabisa Wanyamwezi na Wasukuma watakuwa wanakuja kushangaa kuangalia TV hapa.
Sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Na sasa nikupeleke uweze kumsikiliza ofisa habari wa klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli akianza kueleza ni wapi atakwenda kuweka kambi, timu ina hali gani, wachezaji watarejea lini katika kambi hiyo, lakini pia usajili ukoje, lakini pia wanawataniaje watani wao Simba Sports Club. Msikilize Hassan Bumbuli.
Yanga oye! Daima mbele. Hapa Wanyamwezi tumepiga treble hapa. Tulikuwa watatu. Kuna Mnyamwezi mmoja hapo askari, mimi na huyo hapa. Na mwingine huyo hapa. Kumbe tuko wengi eh? Na mwenyekiti ese.
Tunaona tulivyo wengi afu wao wachache wachache. Sisi ndio mabingwa wa taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara ambao tumetwaa mataji matatu ya msimu huu. Tumecheza msimu huu bila kupoteza mechi yoyote ya mashindano ya ndani. Nimesikia kuna vizee vizee vinasema hawajavunja rekodi, hawajafanya nini, hawajafanya nini. Si ndio? Sisi hatukuja kuvunja rekodi wala hatukutaka kuvunja rekodi yao. Tulitaka tutengeneze rekodi yetu wenyewe kama Young Africans. Rekodi ya kucheza michuano yote ya ndani bila kupoteza mchezo. Kuna wakati wao walikaribia kucheza ligi bila kufungwa, wakafungwa mechi ya mwisho, lakini walikuwa ishafungwa na Mashujaa kutoka Kigoma. Si mnanielewa? Baadaye wakaja kupigwa na Green Warriors. Sasa huwezi ukawa nani, sisi tunataka kutengeneza rekodi yetu wenyewe, hatufukuzii rekodi za watu, kwa sababu kwanza hizi virekodi vidogo vidogo sisi havituhusu. Ndugu wana Yanga, niwapongeze sana wana Yanga wa Vingunguti, kwanza kwa kutimiza vigezo vya kuwa tawi rasmi la Young Africans ambalo linatambuliwa kwa kufikisha wanachama 100 na zaidi. Tumefanya usajili mzuri, naamini pia wale ambao ni wanachama michango yao ipo katika huu usajili ambao tumeufanya. Tunapokwenda mwakani pia tunaamini tutakuwa tuko wengi zaidi. Tutafanya usajili mkubwa na mzuri zaidi. Sio usajili wa kwenda kunyang'anya mchezaji ambaye ametoka kwenye timu inashuka daraja, halafu unakwenda kuinyang'anya timu ya daraja la kwanza ambayo inapanda ligi kuu na unajisifu utatingisha nchi. Tutasajili usajili kweli kweli. Sisi tutasajili usajili kweli kweli. Yaani tutasajili wachezaji kweli kweli wanaokuja kutingisha nchi. Na mmeona tulitangaza mchezaji saa 9:10 usiku. Walikesha hawakukesha? Walikesha, si ndio? Lakini watajifanya hawakukesha. Tulikuwa nao walikesha. Yaani kuanzia wa chini mpaka mabosi wao. Maana walikuwa hivi, alikataa kweli ofa yetu. Ilikuwa ndogo ofa yenu, alikataa. Kwa hiyo tumefanya usajili mzuri. Muhimu zaidi sasa tumekwisha kamilisha awamu nyingine ya mabadiliko yetu kwa kufanya uchaguzi mkuu. Kilichopo sasa tunaunganisha nguvu wote kuhakikisha kwamba tunakuwa kitu kimoja, kusapoti uongozi, kusapoti mikakati ili tuweze kutekeleza sasa yale ambayo yako mbele yetu katika mabadiliko, lakini pia katika msimu unaokuja. Tunaanza na ngao ya jamii kuitetea. Tarehe 13 kama ratiba haitabadilika watakuja. Walikuwa wanaombea sana Coastal Union achukue lile kombe ili watukwepe tarehe 13. Na sisi tukalichukua vile vile. Kwa hiyo tabu iko pale pale. Tabu yao iko pale pale. Kwa hiyo ndugu zangu, tusichoshane sana, nisiwachoshe sana. Leo ni siku ya kufurahi kuzindua tawi. Sote tunafahamu kwamba tumemaliza mambo ya usajili, tunakwenda katika wiki ya mwananchi. Wiki ya mwananchi ni wiki ya kujitoa. Niwapongeze kwa shughuli mlioifanya leo ya kujitoa pale Vingunguti hospitali, lakini tutakapoanza wiki ya mwananchi tuendelee kujitoa kwa jamii yetu. Tunapofanya shughuli hizi za kijamii, tunaisaidia serikali katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo pengine wameziona, bado wamezipanga kwenye mipango, lakini sisi tumekwenda kuzitatua. Kuna wengine wanakwenda kufanya ukarabati wa viti, wodi hospitalini, kupaka rangi na nini na nini. Tunapofanya yale tunaisaidia serikali. Lakini pia mwezi huu unaokuja wa 8 Kuna zoezi la sensa ya watu na makazi, si ndio? Zoezi hili sisi Young Africans tunasema unajisajili ili tuweze kutambuana. Serikali inasema uhesabiwe ili iweze kupanga mipango mizuri zaidi ya kukuhudumia. Kwa hiyo ndugu zangu wana Yanga na wana Simba ambao mmesogea hapa, mko mbalimbali kidogo, karibuni. Tarehe 23 tuhakikishe tunahesabiwa ili tuweze kuirahisishia serikali yetu kupanga mipango ya namna bora zaidi ya kutuhudumia. Serikali yetu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ina mikakati mizuri, lakini ikijua idadi ya wananchi wake, basi mikakati hii itakwenda kwa uzuri zaidi. Nawaomba sana tujitokeze kuhesabiwa siku hiyo ya sensa. Na uzuri sasa, wenzetu watakuwa wamekwisha lala na viatu mapema tarehe 13, na sisi tutakuwa tuna furaha. Kwa hiyo tutakwenda kwenye zoezi hili tukiwa na amani kabisa. Ndugu wana Yanga, mimi nisizungumze mengi sana. Jezi leo tumetangaza, mkae tayari. Jezi ziko tayari kwa 100%. Jezi za msimu mpya. Kwenye risala yenu mmesema tusaidie namna ambavyo mtakuwa na miradi mbalimbali. Huyu Mzaramo hapa ameniwahi tu kidogo. Yeye ameweka TV na kingamuzi na mabando ya miezi 6. Tayari ni kitega uchumi kwa tawi. Jezi tumekubaliana na Mheshimiwa Rais wetu wa klabu alisema tunafanya utaratibu wa kuyasaidia matawi yawe ni sehemu ya uuzaji wa jezi za klabu ya Yanga. Kwa muda sio mrefu, kwa utaratibu ambao utapangwa, viongozi wataitwa makao makuu na kupewa utaratibu ambao utakuwa rafiki zaidi wa kuhakikisha kwamba jezi zinawafikia. Na tumeona kwamba kwa kutumia matawi tutapunguza sana ile kero ya watu kukosa jezi, lakini pia tutapunguza sana kadhia ya jezi feki, kwa sababu watu wananunua jezi feki kwa sababu hawa wa jezi feki wanazifikisha maeneo yale ambayo jezi hazijafika kwa wakati. Lakini kwa kutumia matawi tunaamini kwamba watu wa hapa Vingunguti, mfano jezi zikitoka leo, kesho asubuhi zikiwa hapa Vingunguti, watu wa hapa, na nimeona wengi mmevaa jezi halisi, maana yake wengi mtanunua jezi halisi. Tutaepukana na kununua jezi ambazo sio halisi. Kwa hiyo hili linafanyiwa kazi, na naomba viongozi tutakapokuja kuwaita basi mje na nyinyi na mpango ambao utatuonyesha, maana hili litahitaji pia uaminifu na uadilifu, kwa sababu hizi ni pesa za mwekezaji ambaye anatutengenezea jezi. Kwa hiyo katika hili tutasimama pamoja na tutasaidiana namna gani ambavyo mnaweza mkaanza kuwa na mradi mzuri zaidi hapa. Ndugu mwenyekiti, mliweka mchango wa box hapa, na mimi naomba niwachangie shilingi 50,000 ambayo naamini itakuwa sehemu ya kuanzisha mradi wenu hapa. Mnaweza mkanunua mbuzi hapo Afrika, mbuzi choma hapa jioni. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana na niwapongezeni sana. Sherehe imefana, tumetembea kwa mguu, na hapa Mheshimiwa Diwani anasema tutembee kwa mguu tena, tutatembea kwa mguu. Niko tayari sasa tuzindue tawi rasmi, na naamini hakuna timu nyingine ambayo itakuja kuzindua tawi kwa bashasha namna hii.
Piga kelele.
Wengine watakuwa wanaiga tu. Kabla sijazindua tawi niwagusie kitu kimoja. Wengi sana wanatamani kujua Yanga itaweka kambi wapi, pre-season wapi.
Ndio.
Wanaongea sana. Lakini niwaambie kitu kimoja. Pesa ipo, mipango ipo, tatizo ni moja tu. Muda umetubana sana. Sisi tumemaliza michuano ya ndani tarehe 2 Mwezi wa 7. Wengine walishamaliza mapema, ndio maana walipata nafasi ya kuvaa yale mahelmet yale kama madereva tractor, wakaenda kule kwenye mashamba yao. Kwa hiyo sisi tumemaliza pale, na hawa wachezaji wanatakiwa wawe na likizo ya siku 21. Lakini ukipiga mahesabu hazifiki siku 21. Tukawaomba waende, wale wa ndani waende mapumziko ya siku 10, wale wa nje waende mapumziko ya siku 10, tukaongeza na siku 2 za kusafiri. Kwa hiyo siku 12 ambazo ukipiga mahesabu kuanzia tarehe 5 zinaisha leo tarehe 17. Kwa hiyo leo wachezaji wanaanza kurejea na kesho tutatoa taarifa rasmi tunakwenda wapi. Kama tutaamua kubaki Tanzania itakuwa ni kwa maslahi mapana ya kikosi cha Young Africans, si kwa sababu nyingine yoyote ile. Mipango ya kwenda nje ipo, lakini bado tunaangalia muda umekwisha na unaweza usiwe na tija tukisafiri kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo bado tunajadiliana. Kesho tutatoa taarifa, mtaiona tuko wapi na hapo tulipo. Unajua kikosi chetu hatuhitaji kuchaji. Kikosi chetu kiko vizuri. Yaani hata tukiwatoa hawa watano tuliowasajili, waliokuwepo bado wanawanyima usingizi. Si ndio? Ukiongeza na hawa watano watalala kweli hawa? Kila saa wanaota tu mazimu, si ndio? Kwa hiyo sisi tuko vizuri, kikosi chetu kinahitaji muda fulani tu wa kujiandaa au kukaa sawa sawa, na naamini mpaka kesho tayari tutakuwa tumekamilisha majadiliano ya pande zote. Sisi bwana tunafanya zoezi shirikishi. Benchi la ufundi lazima liwepo, likubali, management au kamati ya utendaji na sisi management tukubaliane. Wenzetu ukiwauliza nani alipendekeza kambi ya huko walikokwenda, maana kocha hakuwepo. Yaani kocha kafika tu na kuombewa visa na kuondoka. Kocha mwingine sijui wamemtangaza lakini hayupo huko kambini. Makocha sijui watatu hawapo kule kambini. Umeona? Yaani wametangazwa hawapo kule kambini. Sasa nani aliye suggest kambi? Kwa sababu kambi lazima kocha aseme anataka nini na nini, si ndio? Benchi la ufundi lazima liseme. Sasa sisi tunashirikishana kwanza mpaka tukubaliane. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, kambi itakuwa nzuri na itakuwa salama, na tarehe 13 ndio watakuja kuona kwamba sisi ni akina nani. Watatuambia ilikuwaje tukawafunga goli moja kule Mwanza. Yaani ilikuwaje? Walifanyaje mpaka tukawafunga goli moja kule Mwanza na sio matano? Ndio waje kutuambia tarehe 13 sasa.
Yes, hii ni Mpenja TV tunazungumza michezo. Naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni Gervas John.
Jamani, kama
Hii ni Vingunguti, mambo ni bulbul.
mlivyoelekezwa na MC wetu, yule ambaye ana wajibu au ana haki ya kupata coupon basi afike hapa apatiwe coupon kwa ajili ya kwenda kituo.
Karibu endelea kufuatilia Mpenja TV, tunadhaminiwa na Josen Traders, Robi Sportswear, Jeff Lux and Equipment Limited pamoja na Vunja Bei. Karibu na asante.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.